Is Women Matters with Lilian Mwasha. Wewe unatupenda na umetuchagua tuongee na watu wako, tuongee na kila rika, kila sehemu, kila nchi, kila mkoa. Asante Mungu kwa Women Matters. Umetuchagua na kutupatia meza hii ili tuweze kuongea matatizo ya binadamu na si kuyaharibu bali kutafuta suluhisho. Si sisi tunaongea bali ni wewe, na tutakwenda kusuluhisha kwa sababu ni wewe umetupa hicho kibali. Ni katika jina lako takatifu, acha kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
What's up? What's up? What's up? What's up? Ninaitwa Lilian Mwasha, karibu tena katika kipindi cha Women Matters, kipindi chako pendwa kabisa ukipendacho. Kipindi ambacho huwa kinanoga sana tukiwa Moyo Kitchen and Bar, lakini kwa sababu ya COVID-19 kidogo tulikuwa tumepunguza, tukarudi kwenye studio yetu. Kwa hiyo usishangae kuna setup za aina hii mbili ndani ya Women Matters. Kuna setup ya Moyo Kitchen and Bar, alafu kuna setup ya Women Matters Original Studios. Kwa hiyo ukiona setup hii, ukiona setup ya studio, yote yote ni Women Matters. Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kutuangalia, ambaye unaendelea kutufuatilia. Bila wewe tusingekuwepo hapa. Asante sana kwa the guys behind the cameras au mbele ya kamera zetu, Dickson, Emmanuel, we love you guys so much. And we appreciate you. Kipindi kinaitwa Women Matters kinapatikana hapa hapa Wasafi TV kwenye channel yako pendwa 296 DSTV, lakini vile vile unaweza ukatuangalia Star Times 444 na vile vile ukatuangalia katika channel za Azam. Zinapatikana vile vile ukicheki pale unatuona mambo yanakuwa fresh. Kwa jina ninaitwa Lilian Mwasha, na ndani ya Women Matters siku ya leo upande wangu wa kulia ninaye kaka anaitwa Joel Nanauka. What's up Joe?
Poa poa, mambo vipi?
Mzima za masiku.
Ah, niko safi kabisa. Ah, tunashukuru Mungu.
Besti uzeeki.
Nazidi kuwa nitakupa siri.
Yaani sikuelewi yani. Okay. Siri yako naijua, si Nigeria?
Unajua?
Kwani wapi tena unaipata? Niko na Mama Jamila. How are you, sweetheart?
I'm fine.
Mbona umependeza sana leo mwali?
Asante, ni mwanangu Rusi. Rusi Bani amenipamba happy.
Amekudamshisha.
Kule Mbezi ana saloni yake mwanangu wa Iyali.
Wacha. Na hiyo nywele mwanangu umeshonea au ni ya kwako?
Tena free of charge. Hapana, ni ya kwangu. Nimezaliwa nayo. Asante Mungu.
Jamani, na misi ya Dija Kopa. Dija Kopa. Upande wangu wa kushoto niko na shosti wangu, mama yangu, rafiki yangu, si mwingine anaitwa Auntie Sadaka. How are you baby?
Safi safi leo.
Mzima. Za kwako?
Mzima kabisa.
Nashangaa hujaenda jimboni.
Nashukuru salama.
Nimesubiri wewe picha za kijani zenye sura ya Sadaka sijaziona.
Lili, kuna ngoma zinachezwa na ambazo huna ufundi nazo, kaa tu mbali.
Umenielewa eh? Inabidi utulie. Tutaongelea kuhusiana na jambo hilo. Baba Chanja is in the house, ladies and gentlemen. Amerudi ndani ya meza. Piga makofi.
Yeah.
Baba Chanja, mambo vipi?
Salama.
Nimekumisi Baba Chanja.
Tafadhali. Sema umenihamu bwana.
Nimekuhamu.
Naam.
Kumisi ni tofauti.
Ah, inawezekana ni ile ile lakini kumisi mimi naiona kidogo.
Kama haina nguvu.
Ah.
Kumisi na mwelekeo, lakini kuhamu.
Yeah.
Amekuhamu.
Mashallah.
Baba Chanja, una mambo yako. Karibu katika kipindi cha Women Matters. E bwana, leo hii tuna mambo mengi sana tunataka kuongelea, lakini jambo moja ambalo limenishtua mimi binafsi ni kwamba kila Mtanzania anachukua fomu. Kila Mtanzania anataka kuingia kwenye siasa. Yaani mimi nikakaa nikajiuliza, sawa, ni kweli, ni vizuri, ni haki, nimeambiwa kwanza, sasa nilikuwa nalalamika lalamika, kwani ni lazima nini? Nikaambiwa ni haki ya kila Mtanzania kutaka kuwa kiongozi, si ndio Joel? Niko sawa eh? Kwa hiyo nikasema okay, si vibaya kwa sababu naona picha zinapita tu, picha za kijani zinapita tu. Yani mpaka usiboi wangu mwanangu kachukua naye anapita tu, nimemweka status, yani hatari eh. Dickson naye ameniambia anaenda, Ima naye kaniambia anaenda. Nikasema okay, hebu tukae kidogo tuliongelee hili jambo kwamba hivi mnajua mnachoenda kukifuata hivi, do you know kitu ambacho kiko katika uongozi, especially kwenye uongozi wa nchi? Na kuna kitu nimekuja kugundua kwamba kuna maoano makubwa sana kati ya power, nguvu, na fame na nini tena Joel tulisema Ni nguvu na fedha.
Fedha.
Yaani ukishakuwa na pesa, alafu ukawa na nguvu, alafu ukawa na authority, utatakwa vibaya mno, utatakwa na wanawake, utatakwa na wanaume. Sasa vijana wenzangu, sijui kama mnaelewa. Na wewe mwanamke ambaye mume wako ameenda kugombea, sijui umejipangaje. Wewe mwanamke ambaye unataka kwenda jimboni, sijui umejipangaje. Labda nianze na anti kidogo tu tuongelee kuhusiana na hili jambo, alafu tutaendelea mengine.
Okay. Lili, kila mtu ana mtazamo wake, kwa sababu kuna watu wengine ndani yao passion yao is to serve.
Yes. Yeah.
Kwa mtu ambaye passion yake ni kutumikia wengine, anaposema naenda kuchukua fomu, mimi sina tatizo naye. Lakini kuna wale wengine ambaye nakwenda kuchukua fomu na kwenda kutengeneza maslahi binafsi.
Ndo hapo, ndo hapo.
Ikishaingia kwamba unakwenda kwa maslahi binafsi, kwanza inawezekana kabisa hujui jukumu ambalo linakupeleka. Jukumu linalokupeleka ni njaa yako, na unapokwenda na njaa yako, maana yake ni kwamba wewe hata ile jukumu la kwenda kuserve wale watu ambao unakwenda kuwafaa wanaenda kukupigia kura, inawezekana pia hauna yani sio priority yako kabisa. Wewe unasimama unasubiri upigiwe kura, upate ofisi, uweze kupambana na hali yako ya maisha ili na wewe upate pa kuchomokea. Kuna wengine wana pesa na wana kila kitu, lakini ndani yao wana ukame wa kuonwa, kufahamika, fame.
Fame.
Sawa. Kuna wengine wanakwenda wameamua kuchukua fomu kwa sababu wanajua kabisa kwamba baada ya hapa mimi nitakuwa maarufu. Umeona?
Ah.
Ameshindwa kwa namna yoyote nyingine kupata umaarufu, lakini nikishachukua fomu nitapata umaarufu. Inawezekana kabisa najaribu jaribu, nitakwenda kuwa mbunge, nitakwenda kuwa diwani. Sawa. Kwa hiyo anaingia kwanza, anajaribu, anaangalia maji yakoje. Bahati mbaya sasa, si unajua kila mtu na upepo wake, kila mtu na bahati yake.
Yeah.
Huyu ambaye aliingia kwa kujaribu ndiye anayepata.
Habari ndio hiyo.
Anapopata hakujipanga, si alienda kujaribu, manake hata strategies and kwa nini nataka kuwa kiongozi hana, na inawezekana kabisa hata sifa za kuwa kiongozi hana, na hata sifa za kuwa kati ya viongozi hana, au hata sifa ya kuwa mwananchi kiongozi kati ya wananchi hana.
Alafu hakujipanga, yani yeye alikwenda tu, hana
Manake ni ameshachaguliwa.
na ndo kashachaguliwa.
Sawa. Kwa hiyo kuna na uhakika kabisa kila mtu amekwenda kwa nia yake. Kwa hiyo tusianze kuwahukumu sasa hivi, lakini tusubiri wameshachaguliwa ili tuweze kusoma nia zao, kwa sababu unaweza ukasema uongo mwezi mmoja, miezi miwili, miaka mitano, litakulipukia tu miguuni.
Uweze. Joel, naomba unisaidie kuniambia kwa huyu ambaye amekwenda na alikuwa anatafuta fame. Alafu mimi niko inabidi nichague kwa sababu uchaguzi unakuja. Sifa za kiongozi ni zipi ambazo nikiangalia kwa haraka haraka niweze kujua kwamba huyu hajinadi tu au hataki tu fame, ni kweli ni kiongozi? Kwa haraka haraka nikikuangalia najua wewe ni kiongozi au sio kiongozi. Naomba unipatie.
Ya kwanza sio kitu kirahisi, lazima tukiri kwamba kwa sababu muda wa mtu anapoanza kujiuza kama kiongozi na mpaka unafika unamchagua ni muda mfupi sana.
Yeah. True.
Kuona uhalisia wa mtu unless kama alikuwa tayari ameshaanza kujihusisha, inaweza ikawa ni kitu kirahisi.
Yeah.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu, cha kwanza kabisa ni maono ya mtu, ya kwamba kiongozi ategemea awe na vision kwamba anataka kutupeleka wapi. Sasa kwenye siasa yetu pia ni kitu ambacho kina changamoto, kwa sababu mara nyingi watu sio kitu wanakitumia kama cha kutathmini kiongozi. Ndio maana ukiangalia mtu, kwa nini unamtaka huyu? Ukiuliza tu watu maswali, kwa nini unamtaka huyu? Utakuta vigezo wanavyovitumia sio lazima viwe vile ambavyo wewe unaviona ni vya maana au vya msingi zaidi. Lakini sasa ndio politics, kwa sababu ni maoni ya wengi. Lakini mimi naamini kwamba kiongozi mzuri ni yule kwanza ambaye ana maono, anataka kutupeleka wapi, ameona nini?
Mm-hmm.
Kwa sababu unaposema mimi nataka kuwa mbunge, nataka kuwa diwani, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu ambacho umeona unataka kukifanya kwetu ili kesho tutoke hapa tulipo kwenda kule ambako unafikiria, na lazima tuone na sisi hiyo sehemu tunahitaji kufika.
Mm-hmm.
Kwa hiyo cha kwanza ni maono. Kwa hiyo mimi kwa mfano ningekutana na watu wengi, kuna mimi na rafiki zangu pia ambao wamechukua fomu pia, lakini swali la kwanza waga wakiniambia nataka kwenda kuchukua fomu, nauliza swali, una maono gani juu ya hao watu? Na nitakushangaza kwamba wengi wanashindwa kujibu hili swali.
Asante.
Wengi wanashindwa kujibu hili swali. Wengi wanasema tu, ah bana, fursa hii bana, ndio wakati wetu bana, ndio wakati wa vijana bana, ndio wakati, yani wengi ndio hivyo.
You see now?
Kwa hiyo unakuta wengi hawana yale maono ambayo tunayazungumzia.
Mm-hmm.
Lakini cha pili ambacho nafikiri ni cha muhimu sana pia ni kuona kama ule ni utumishi, ni service to the society, kwamba tunataka, mimi ninataka kutumikia watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa hilo tunaweza tukalipima, kwa sababu kutumikia watu lazima uwe Lazima uwe diwani. Inawezekana unatafuta platform ya juu zaidi, lakini wewe umemaliza shule au hujamaliza, unaishi pale katika jamii. Umewahi kufanya nini katika hiyo jamii?
Thank you.
Kuna matatizo mengi hapo katika hiyo jamii.
Auntie Sadaka anatumikia watu, ninatumikia watu, Baba Chanja anatumikia watu, na hatuko serikalini.
Yes. Ehe. Yes. Kwa hiyo leo akiniambia anataka kwenda, naweza nikaelewa kwamba okay, ana ajenda za wanawake, ana ajenda za watoto.
Yeah. Yeah.
Amekuwa akijitahidi kufanya vitu kupitia njia mbalimbali. So lazima uwe na vingi hapo ulipotoka kwenye kijiji chako, kwenye kata yako, kwenye jimbo lako. Kuna watoto wao walikuwa wana ada, kuna watoto wanaishi katika mazingira ya kimaskini, kuna wanawake wanateseka, kuna vitu vingi sana, kuna intervention ndogo ungeweza kuzifanya.
Umeshafanya nini?
Lakini sasa wewe miaka yote hii, tena wengi wanatokea huko Dar es Salaam. Anatoka zake Dar es Salaam anakimbilia kijijini, lakini miaka yote hamna kitu amefanya.
Hajawahi kwenda kijijini, kwanza kwao hajawahi kufika.
Hajawahi kufanya chochote. Umeelewa?
Na wala hakuna alichofanya kinachoweza kuguswa hivi.
Sasa hiyo ukimwangalia mtu wa hivyo unasema kwamba hapa tumemiss ile heart of service, ile kutaka kutumikia, moyo wa kutaka kutumikia watu.
Wa kutumikia
Kwa sababu wengi pia wanaenda wakiamini kwamba ndio hivyo, sehemu ya umaarufu, sehemu ya kuuza jina, na kama tunavyosema kuna watu ambao pia wanajua kabisa mimi sishindi, lakini nikionekana nimechukua fomu, pengine watu ni heshima fulani kwamba na mimi naweza nikafikiria kwenye level ya.
Heshima itakuja mjini.
Kwa hiyo cha pili mimi nasema ni ule moyo wa kutaka kutumikia watu wako ya. Na cha tatu ambacho ningeweza kuweka kama cha mwisho kwa leo ni kwamba mtu ambaye tunatarajia huyu awe na uongozi, tunaangalia pia na uadilifu pia. Ni swala msingi sana, integrity wanasema kwa Kiingereza, kwamba uadilifu. Na uadilifu sasa unapimwa katika maeneo mengi. Watu wengi wanapozungumza uadilifu wanazungumza tu mtu amepata cheo anashika mabilioni, lakini uadilifu tunaupima hata kwenye mahusiano ya watu, tunaupima kwenye mahusiano yao, tunaupima huyu mtu akiwa ngazi za chini pia, tunaupima akiwa kazini kwake pia, tunaupima kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo huyu mtu ana uadilifu wa kiwango gani? Kwa sababu watu wengi ambao unakuta tunakuja tunawalalamikia baadaye ni watu ambao huku chini walishawahi kuonyesha dalili fulani, lakini tukazidharau, tukasema hii haihusiani na uongozi bwana. Hamna kitu ambacho hakihusiani na uongozi, sababu uongozi ni totality ya mtu.
Yeah.
Kwa hiyo kama leo wewe kudanganya kwako ni kitu cha kawaida tu, kwamba unaweza ukasema uongo anytime, anywhere. Maana yake hata ukiingia kwenye uongozi utadanganya kwa namna nyingine. Hata kama leo sio mwaminifu kwenye ofisi yako, kuna vitu unaibaiba pale vidogo vidogo, hakuna anayekuona. Kesho tutaona kwenye namna kubwa.
Nyingine.
Kwa hiyo unasema huyu ni fisadi, ameiba mabilioni, lakini ukweli ni kwamba hata akiwa huku chini alianza nacho akiwa kidogo.
Alianza.
Kwa hiyo uadilifu ni sifa mojawapo ya muhimu sana tunapozungumza juu ya kiongozi pia ya.
Baba Chanja, nimepata kesi nyingi sana za wake za watu, especially wa wale ambao waume zao ni viongozi. Kabla hawajapata uongozi walikuwa ni wanaume wazuri tu, hawajawahi kuchepuka, na hata akichepuka mwanamke anakuwa haoni, yani anakuwa na heshima. Lakini pale mwanaume anapoingia kwenye uongozi, michepuko inaanza, mwanaume anabadilika, anarudi usiku na vitu vina heshima inashusha, yani vitu vinakuwa vya ajabu. Wanawake hawa sasa hivi wameshindwa hata kusupport wanaume, kwa sababu unakuta mwanamke mume wake alikuwaga ni kiongozi before na sasa hivi anataka kuchukua uongozi, anasema da, naomba Mungu. Yani mke yuko anafunga na kuomba mume wake asipite. Hilo tunaliwekaje, Baba Chanja wangu?
Mimi nafikiri jambo la kwanza na la msingi sana, tusilichukulie kwamba kila kiongozi yuko kwenye hatua hiyo, tuseme baadhi yao.
Of course ni baadhi ya
Na kama alivyomaliza ndugu yangu hapa juu ya uaminifu wa mtu, nafikiri ilikuwa ni hoja yake ya tatu, juu ya uaminifu wa mtu katika jamii, nadhani ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvitizami. Lakini kwangu mimi kidogo naweza nikaliangalia hili kwa sura nyingine kidogo. Napenda kuungana na Aunty Sadaka na Joel kwa yote walioyazungumza, lakini hebu nijaribu kuliweka kwa sura nyingine kwamba uongozi ni nini.
Najua.
Kwangu mimi uongozi ni karma. Uongozi si kitu cha kung'ang'ania, si kitu cha kuomba navyoiomba, si kitu cha kukimbilia.
kukimbilia
Uongozi sisi tukikaa hapa tujadili, tunadhani Aunty Sadaka kwa siri kabisa, tunadhani Aunty Sadaka anaweza akatuongoza, halafu tuondoke tukamfuate Aunty Sadaka, tunadhani anaweza kutusaidia kutuongoza. Maanake ni nini? Tumemchekecha Aunty Sadaka, tumemfahamu, tumemjua, tumemuelewa kwamba huyu anaweza akatusaidia tuongoze.
True. Anafaa. Na kiongozi wa kweli most of the time ukimfuata atakataa.
Sasa anaweza akakataa kwa sababu anajua ni mzigo, uongozi ni mzigo.
Anakwambia yes.
Lakini sasa hali ilivyo, nadhani imekuwa mbele nyuma.
mbele nyuma.
Sasa watu wanatafuta uongozi kwa nguvu zote.
Yani yeye anafuata, mimi naweza nikakuongoza. Yani mimi nichague.
Yaani anakuja kutushawishi, mnajua nyinyi, mimi ndio naweza kuwaongoza. Sisi tunafahamu. Wakati sisi tunatakiwa tuseme kiongozi wetu sisi tunadhani awe nani. Lakini unakuja kuona Vituko zaidi kwamba anayetaka kukuongoza wewe unadhani kwamba ulipaswa kumuongoza. Sijui umenielewa?
Yes, wangu. That's so deep. Yes.
Yaani mtu anakuja anasema mimi nataka kuwa kiongozi wako, lakini ukimwangalia unaona huyu, kwa nini mimi nisimuongoze? Unamsaidia. Sasa nadhani ndio tunarudi kule kwamba kwenye hoja yako ya msingi, amekuja mtu amekuwa kiongozi, amekuwa na familia yake inaparaganyika.
Yeah.
Sababu za msingi ukiziangalia unakuta huyu mtu ni si mwaminifu katika ndoa, huyu mtu ni mwizi, huyu mtu ni sijui mambo mengi sana. Sasa kama ni wewe ulishamjua katika mazingira hayo, ungeweza kumwambia hapana, wewe tulia, mimi nitakuongoza. Sasa sisi sijui
Sasa Baba Chanja, tabu ni hivi, mtu akishaamua ameshaweka nia na amekwenda kuchukua fomu, alafu wewe umwambie wewe hatukuoni kama ni kiongozi eh?
hilo, lazima usemee moyoni, lazima usemee moyoni.
Manake sasa huwezi kuni.
Ukisemea mdomoni unakufa. Nimeona mtu mmoja kaandika akasema mimi naweza nikatia nia, lakini nikitia nia nitakufa. Mimi nilimuelewa kwa sababu umefika mahali sasa uongozi ni damu.
Thank you.
Sasa niongeze hapo hapo, samani. Mimi nataka kusema hii ndiyo maana ya uchaguzi. Uchaguzi zitakuja takataka, zitakuja dhahabu, almasi na ruru, alafu itachaguliwa yenyewe. Kwa hiyo wanaoenda kuchukua fomu mimi naona wako sahihi. Atakaenda kwa njia ya kujaribu, kwa njia ndo mlengwa, kwa njia ya kuonesha kiki, watakwenda wote. Ila sasa nachofikiria mimi, nini kifanyike? Wachukue tena na wachukue tena na tena. Sawa? Sisi si ndio tunapiga kura au wapiga kura wote, eh? Wanachotakiwa kufanya kwanza wasikilize sera zao. Pili, na ndio cha kwanza na cha mwisho, kila mtu a pray for God.
Mimi naomba nitofautiane.
Subiri,
Jamila,
No, yani unajua issue ikoje?
Tafadhali.
kila mtu aombe, alafu uchaguzi ukifanyika atapita anayetakiwa.
Jamila. Sikiliza.
Tatizo ambalo ninaliona hapa Baba Chanja na Jamila na Sadaka, yule anayechagua. Yani ni kama mimi uniletee bakuli au uniletee pepetaji lile lina kila kitu. Mimi ninayechagua mwenyewe sijui ipi ni dhahabu. Tatizo ndo hilo.
hiki ni almasi
Mimi ni almasi, sijapewa hiyo elimu ya kuchagua na kupepeta vizuri kwenye ungo.
Tuombe Mungu alafu tufanye.
Hapana, hapana, hapana.
That is where the problem is.
Mimi nafikiri ilikuwa ni jambo zuri tunalizungumza kwa hatima yetu sisi na vizazi vijavyo.
Yes. Yeah.
Kuna wakati nakumbuka hata katika vitabu vitakatifu, nafikiri ni Haruni, simkumbuki vizuri, alipewa ufalme, nafikiri sijui unabii Daudi, akasema mimi nitawezaje?
Daudi akiwa mdogo. Yes, Daudi.
Alichaguliwa na Mwenyezi Mungu, mimi nitawezaje? Kaambiwa nenda, maneno nitatia katika kinywa cha, sijui umenielewa.
Musa.
Yeremia.
Ni Yeremia, ni Musa huyo.
Mimi si sasa nachotaka kusema, tusingojee takataka zije
Ameongelea Harun.
zije
halafu ndio tuchambue ndani ya takataka almasi ni ipi, lakini ukweli ubakie pale pale. Hivi kweli, nisikilize,
Takataka ndo zimejaa.
wewe, takataka takataka tu
nasema hivi, tuzungumzie ukweli.
Yaani fujo ndo zimejaa huko, na wasiokuwa na viwango ndo wamejaa, na hata uelewa ndio wamejaa, na wana hela ya kuchukua fomu wamechukua.
Wewe nani? Nisikilize, hebu tuzungumze kwa vituo.
Tunafanyaje?
Nisikilize, tuongee kwa vituo. Wewe unachukua nafasi ya kutuchagulia kiongozi. Wewe, nazungumza ukweli kabisa, kwa dhiki ulionayo, sikutukana, kwa dhiki ulionayo utachagulia kiongozi?
Sasa kwa mfano kama mimi
Umeshasema kama
nitachagua kiongozi, sitafuata hela wala nini, ila kwa mwenye njaa atachukua hela achague mwenye hela.
kuchagua kiongozi, nasema kuchagua kiongozi inahitaji moyo, kukataa vishawishi vingi, kukataa.
Uelewa. Uelewa.
Kuna watu wanaingia kwenye mkenge hata kusema huyu tu, mimi safari hii huyu, hana sababu, amezungumza. Kuna mtu mwingine anaamua kuingia kwenye kupiga kura kwa sababu ya shilingi 10,000.
10,000 kabisa,
Are you serious? Amepewa.
Kumchagua kiongozi wa miaka 5 kwa shilingi 10,000 tu.
Kwa hiyo wachaguzi wasio wenye njaa,
Kuna mtu mwingine ameshikwa mkono hata hajui anamchagua nani, na ndio hawa wanaenda kutuletea matatizo. Lakini mwishoni niseme, mimi nadhani tumefika mahali ambapo tumekuwa watu wavivu sana.
True.
Nguvu kazi,
wavivu kufikiri au nguvu.
wavivu yote, kufikiri, kufanya kazi, yote ni wavivu. Nguvu kazi kubwa Sasa tumeipeleka kwenye kazi. Siasa kuwa kazi. Siasa sio kazi. Watu tumeamua kuigeuza ile kuwa kazi, sehemu ya kipato, wakati siasa ni jukwaa la kujitolea.
Kipato. Yaani jamani.
Na hiyo imekuja baada ya kuwa ajira
Siasa ni jukwaa la
La kujitolea.
hakuna.
kujitolea.
Yaani imekuja hivyo baada ya kuwa ajira hakuna, wote wamekimbilia huko.
Sasa wanaenda kutafuta ajira kwenye siasa kabisa.
No, yani wote ndio hawana ajira. Kwa hiyo wanaona siasa ndio wanakimbilia huko.
Kitu kinachoniumiza kuliko vyote jamani ni kwamba watu sasa hivi wamegeuka na kwenda kuroga. Yaani tunaroga kwenye mapenzi, tunaroga kwenye siasa, tunaroga kwenye kuishi. Yaani mtu unaenda unapiga ndumba ili upate kura. Hawa watu unaowaongoza wanakuwaje? Na kwanza nataka kuuliza, haya maulozi yanafanya kazi kweli? Mtu anaenda kupiga ndumba kweli na kweli atapata kura? Kipindi kinaitwa Women Matters. Tukirudi tunaongelea ndumba moja kwa moja. Lilian Mwasha jina langu. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Welcome back. Kipindi kinaitwa Women Matters, naongea naye naitwa Lilian Mwasha. Ni meza ambayo leo hii tumeamua kujikita kwenye uongozi kwa sababu kila mtu amechukua form na tunajitahidi kufungua akili yako ili uweze kuelewa hata pale unapokwenda kuchagua ujue unachagua kitu gani, na wewe ambaye unachukua form ujue kitu gani kiko mbele yako. Tumetoka kuongelea mambo mengi sana Baba Chanja, nakumbuka kabla hatujaongelea kuingia kwenye uchawi, kuna swali nilikuuliza pale la familia. Yani mtu alikuwa yuko mwadilifu kwenye familia, ndoa ilikuwa ni vizuri, lakini akishapata uongozi vitu vinaanza kubadilika, anaanza kuwa na kiburi, anakuwa hayuko faithful kwa mke wake au kwa mume wake. Tunaifanyaje hii na kwa nini inatokea?
Waswahili wanasema pata hela tujue tabia yako.
Pata hela tujue tabia yako,
Tujue tabia yako, na siasa ni hela.
Pata power tujue tabia ya pata
au pata nguvu.
Pata nguvu tujue tabia yako.
nguvu.
Na hii iko kwa watu wote, iko kwa upande wa mwanamke, iko kwa upande wa mwanaume. Wanasema ukitaka kujua tabia halisi ya mtu ni wakati hana hela kabisa, tutaijua tabia ya mtu.
Amen.
Akishakuwa na hela huwezi kujua tabia yake. Atatoa fedha, atatoa misaada, utasema huyu mtu mwema sana. Ni kwa sababu ana fedha. Lakini mtu mwema ni yule anayetoa fedha wakati hana fedha. Sasa tumeona hata wakati wa corona hapa. Wakati wa corona inatupiga piga kidogo. Hata ndoa nyingi sana zilitulia, zilitengemaa, zikawa nzuri sana. Ni
Na nyingi pia zilifukuta
kwa sababu ndio kipindi ambacho si una fedha lakini huna mahali pa kwenda kuitumia. Ni lazima ukae nyumbani. Sawa, lakini sasa chukulie huyu mtu ana fedha na hayupo nyumbani, awe mwanamke au mwanaume. Vishawishi ni vingi sana. Hilo ni swala la kawaida, tukubaliane tu kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini narudi pale pale kwamba huenda tunayoyatafuta ni makokoro. Hatutafuti vitu vya thamani katika bahari. Hatutafuti kiongozi bora, tunatafuta bora kiongozi.
Kiongozi.
Na hilo ni tatizo kubwa sana. Lakini kama tungelikuwa tunamtafuta mtu mwadilifu, tunamjua huyo ana fedha yuko hivi, ana fedha yuko hivi. Ndio uadilifu wa mtu. Na huyo mtu ukimpata leo na akawa kiongozi, ndoa yake itaimarika tu, bado ataendelea kuwa na mke wake, ataendelea kuwa na mume wake. Lakini hawa watu ambao kwanza wamekwenda kutafuta kazi wapate ulwa. Akishapata ulwa, kama ni mke alikuwa na matatizo chungu mzima ya kutengeneza nywele, mume alikuwa hampi, atakuwa anakwenda saluni yoyote, alikuwa hawezi kupata vikao vya jioni jioni, atasema nina vikao. Mwisho atapotea tu. Kama ni mwanaume hivyo hivyo, mwanaume wa kawaida tu anakuwa, hamna mwanaume mrembo, lakini akishakuwa na hela anakuwa mrembo zaidi, si unajua?
Anakuwa handsome.
Anakuwa handsome. Akishakuwa na hela kila kitu kinaitwa, kinakuja.
Hatari. Yeah.
Kwa hiyo ni vigumu sana. Maneno alisema Yesu, ni ngumu sana kwa tajiri kuingia mbinguni, afadhali ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Kuingia katika tundu la sindano. Yeah.
Utapokuwa na fedha, kuhimili uadilifu ni kazi sana.
vurugu.
Ni tofauti na
Joel nisaidie. Uongozi, kuna neno la wanasema uongozi ni fursa. Kabla tujaingia kwenye ndumba.
mimi sikubaliani na hiyo. Uongozi sio fursa.
Wanasema uongozi ni wanavyodai wao, of course ukubaliani nayo. Lakini najiuliza mimi nikiwa kama kiongozi, alafu kuna fursa ya kiwanja kimetokea, kwa mfano pale Bagamoyo. Kiwanja kiko fresh kabisa, na kwa sababu ya cheo changu ninaweza nikakinunua kile kiwanja kwa bei nusu bei kwa mfano. Nikifanya hivyo, au kuna kitu ambacho naweza nikafanya, kuna kitu nikisign, kuna kitu ambacho ningekuwa sio kiongozi nisingeweza kupata. Mtu anakuambia nifanyie tu alafu nitakupatia kiwanja. Nikifanya hivyo kama kiongozi kuna ubaya?
Kuna ubaya, ndio maana kwenye uongozi kuna kitu anaita ethics. Leadership ethics. Kwa Kiswahili fasaha sisi tungeita ni miko kama miiko fulani ya maadili ya uongozi.
Maadili ya uongozi.
Na kwa mfano hata hapa nchini viongozi wanapoteuliwa wanajaza fomu za maadili na kunakuwa kuna kiapo ambacho unakula. Sasa sehemu mojawapo ni kwamba uongozi ni dhamana. Dhamana maana yake ni kwamba tunakupa jukumu la kufanya kitu fulani kwa niaba ya watu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kuna taarifa utazipata ambazo umezipata kwa sababu sisi tumekupa ile nafasi. Utakapozitumia hizo taarifa kujifaidisha wewe mwenyewe, maana yake umekiuka kitu ambacho tulikuwa tumekuagiza kukifanya.
Hata nikipewa kama zawadi
Sasa ukipewa kama zawadi kuna kitu kingine, kwa sababu kwenye utumishi wa umma kwa mfano kuna kiwango cha zawadi. Kwa mfano hata mabalozi wapi, kuna kiwango cha mazawadi ukipewa kwenye diplomasia wanasema lazima udeclare. Lazima useme, kwa sababu kuna mtu anaweza akakupa zawadi ni rushwa in disguise, anakufichia mle, anajua nikikupa kesho nikija kukuomba kitu fulani
Lazima
utakata.
lazima. Lakini kama mimi nimetumwa na nchi yangu kwenda nchi fulani, alafu naenda kule naambia bwana, sasa bwana tunakupa kitu fulani na kina thamani kubwa sana.
utakubali.
Utaratibu nataka nije kudeclare kwamba jamani nilienda huku na nimepewa hizo, kwa sababu mtu anaweza akaja kuitumia. Kwa hiyo ethics ndo zinakuguide, na tunasema njia nzuri haya maadili ni yajengeke kutokea ndani, sio ya kulazimishwa kutoka nje. Na hapa ndipo tunapata shida sana kwenye hata viongozi sasa hivi. Unakuta ukizungumzia rushwa, ukizungumzia ufisadi, kwa sababu alipokuwa anafanya alikuwa anaamini hakuna mtu anayemuona. Sasa kama kiongozi tunasema lazima wewe mwenyewe ujichunguze, yani ujisimamie mwenyewe.
Lazima uwe kwenye spotlight.
Na ndio maana integrity. Integrity maana yake ukiwa gizani na ukiwa kwenye mwanga, wewe ni mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Ndio character kwamba A ni A tu, B ni B siku zote. Kwa hiyo hivi vitu vimepotea. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu mwingine anasema ukipata fursa bwana piga bwana. Ukipata fursa piga. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hajui maana halisi ya uongozi. Sio fursa. Uongozi ni dhamana na majukumu ambayo tunakupa, ambayo utufanye kwa niaba yetu.
Amen. Amen.
Yeah.
Kitu.
Joel, ulikuwa unataka kutuambia kitu kuunganisha kutoka pale alipotoka Baba Chanja.
Yeah. Kwa mzee wangu hapa aliongea kitu vizuri sana kuhusiana na mahusiano, kwa nini yanapata mushkeli inapokuwa kwenye swala zima la fedha na power. Nikataka kuongeza kitu kutokana na kile alichokisema kwamba kikawaida pesa na power yoyote unapopata, mamlaka inavutia watu ambao hata mwanzoni walikuwa hawavutiwi na wewe. Yaani mimi hapa leo nikatangazwa na Mheshimiwa Rais, pop, nimepata cheo fulani. Kuna watu ambao watakuja kwenye seko yangu ambao mwanzoni hawakuwa part ya seko yangu. Kwa hiyo unakuwa ni kama taa imemulika baharini, kila samaki anakuwa anaifuata. Sasa kinachotokea ni nini? Mtu sasa, kwa sababu mwanzoni mimi nilikuwa na spend time na mzee wangu pale, nilikuwa na spend time na Lilian, tukijioni tunakutana, tunaongea, tunapigana simu. Ghafla nazungukwa na seko, nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa waziri, nazungukwa na seko ya watu 2000 wa kudili nao kila siku. Matokeo yake ni nini? Hao wengine nakutana nao kila siku ofisini. Hao wengine ndio tunaulizana maswali, hiki kimeendaje, kuna kibali cha hivi, kuna hujasaini hivi. Ndio stori zetu kila siku. Sasa usipo create nafasi ya kulinda upendo wako kwa watu wako wa karibu, utawapoteza. Hiyo ni very natural.
Na ndio hilo swali ndio kwa nataka kuja ambalo linaniumiza sana. Kuna watu ni washikaji zetu, ni marafiki zetu.
Yeah.
Wakishapata uongozi, kwa nini huwa hawapatikani kwenye simu? Yaani mtu ulikuwa naye, yani WhatsApp mko wote, selfie and everything, lakini the moment ameteuliwa huyu mtu kwanza, alafu ana tabia za kubadilisha simu. Yaani ndio kitu ambacho sikielewi. Kwanza namba yake inabadilika.
Hilo naomba nitetee.
Pili, I'm telling you Baba Chanja, alafu kumpata humpati.
Yes, naomba nitetee. Naomba nitetee.
Kwa nini?
Naomba nitetee. Mimi sijai kuchaguliwa wala sijawa kiongozi.
Sawa.
Yeah.
Lakini nafahamu. Leo hii Lilian unazungumza kwa uchungu sana.
Naumia.
Kama vile kesho ukiteuliwa kesho tukasikia Lilian amekuwa waziri wa viwanda na biashara, mimi nikikupigia simu
Yeye akipata.
Baba Chanja utakuwa ni Baba Chanja tu kwangu milele.
nitakupata. Hapana, naomba nikatae.
I'm telling you.
Kuna watu sasa hivi Lili hawakupati. Na nisikilize.
Besti ninabisha. Okay, tuendelee lakini
Msikilize kwanza lile.
Kuna watu sasa hivi kwa umuhimu wao kwako hawakupati sasa hivi.
sawa sawa.
Umeshanielewa? Ni kwa sababu gani?
Nakuelewa lakini sikubali, lakini tuendelee.
Ni kwa sababu sio thamani, umuhimu wa mawasiliano ya kwako na wao kwa sasa Sio muhimu sana kwako. Muhimu kwako sasa ni pamoja na mtu wa kamera, mtu wa...
Sasa baba Chanja, ngoja nikuulize swali. Haya.
Baba Chanja, mwache Baba Chanja malize.
Maliza baba Chanja, maliza.
Yaani eti
Kwa nini nasema hivi? Nataka kusema kwamba unapokuwa kiongozi, amezungumza hapa, zamani ulikuwa katika mzunguko na watu 10, 15.
mshikaji tunakaa tunakula wote nyama.
Sasa ninakuwa na mzunguko wa watu 40,000 na nina majukumu mengi ya kusimamia, yakiwepo na yale ambayo sio ya uhai, lakini yanayohusiana na fedha mathalan, yanayohusiana na dharura na kadhalika. Umenielewa? Wakati huo Lili ukinipigia simu najua huyu anataka tupige story. Sijui kama umenielewa. Lakini nitakapopata simu mathalan ya mtu anayeidhinisha malipo fulani, hapa lazima nifuatilie, nijue je, haya malipo ni halali au si halali. Nakuwepo muda nakuwa kikazi zaidi. Nakubaliana unachotaka kusema wewe na ninaelewa unachokitaka wewe, kwamba inaweza kufika wakati mke, hata mke anaweza kumpigia mumewe simu asipokee.
Panauma, inauma sana. Yes.
Tutakutana, lakini nipe nafasi nihudumie jamii. Narudi pale pale kwamba uongozi ni karma. Lazima ujue unapokuwa kiongozi, huongozi familia yako, huongozi marafiki zako, unaongoza jamii. Na unapoongoza jamii unatakiwa kuitumikia jamii, wala sio marafiki na wala sio ndugu zako.
No, mimi yani kidogo nataka, yani kwa mara ya kwanza ndani ya Women Matters ninabishana na kaka yangu Onisigala. Kwangu mimi ninaamini uongozi unaanzia nyumbani. Mume wangu akipewa fomu leo akaja kuwa waziri, mimi mke wake ndio nitasema wa kwanza kama huyu anafaa kuwa kiongozi au vipi. Kwa hiyo ninaamini kabisa uongozi, Baba Chanja, unaanzia home. Yani wewe ni waziri pale nyumbani, Baba Chanja.
Sasa hilo mbona ndio umejibu swali langu, kwa sababu wewe ndio unatakiwa ukatae kwanza, wewe hufai kuwa waziri. Ndio hoja yangu ya kwanza kabisa. Kuna watu wanagombea ubunge, wake zao hawawapigii kura.
True, true, true. Narudi.
Sasa kama wewe mwenyewe umeleta unafiki kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi wetu, lakini moyoni unajua hatoshi, kosa ni la nani?
Kabisa.
Ili bomu hili, ili bomu hili.
La kwako wewe. Hili ni bomu, tunakwenda nalo, hili bomu.
Au nitoe mfano mmoja, Mfano mtu anaenda kugombea uongozi, mahusiano ya familia tu yamemshinda, huko juu ataweza?
Zero. Huyo ni kiongozi kweli?
Sasa hebu turudi pale pale, turudi pale pale sasa, unanielewa? Turudi pale pale. Wewe umekuja kuomba uongozi au sisi tumekuja kukuomba uwe kiongozi wetu?
Ah, sisi ndo tumekuja, nimekuelewa.
Aha.
Sasa umenielewa?
Yes, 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 yes.
Kama wewe na familia yako hamuelewani, swala la familia yako liko wazi kwenye jamii. Tutajua nani mkorofi, ni wewe au mume wako. Na sisi tunamtaka nani awe kiongozi, mume wako. Anashindwa kuelewana na mke wake, hataweza kutuongoza sisi wote.
Hawezi.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo tunapotakiwa sisi tusiangalie unafiki wenu ndani ya familia. Mke wangu wewe, naenda kutafuta hela. Hatuelewani lakini. Bana, hii ni masuala ya pake hela. Nishike mkono tuende bana. Kuna watu wanafanya hivyo, unafiki wengi sana.
Vibaya mno na inauma.
Umeelewa? Lakini huku nyuma kuna fukuta.
Kwa moto.
Bwana posho nipe na mimi niende saluni. Wakati ni swala mpenzi wangu, mke wangu.
Kwa hiyo wanaanza maigizo nyumbani, kwa hiyo watakuja kutuletea maigizo kwenye miaka mitano.
Wanaanza maigizo kwenye maisha halisi ya kuongoza.
Asante.
Miaka mitano tutaigiziwa.
Umeelewa? Kumbe ilitakiwa tufanyeje? Tukae tuangalie hii nyumba ya Anti
Nyumbani kukoje?
Ikoje?
Sadaka hii ndio sawa sawa. Hata maadili, watoto je, mume, mke, umenielewa? Hii nyumba inafaa kutuongoza. Tunashikana jamani, tunaomba mtuongoze. Lakini leo naogopa kusema,
Afu lingine, ngoja lingine.
No, ongea.
naogopa leo hii mtu kuna sehemu zingine watu wanagombea, si shida
Pia Baba Chanja unajua hapo hapo.
Baba Chanja niongeza kidogo afu ndio uendelee.
kusema, lakini kuna sehemu zingine watu wanagombea.
Anatafuna maneno chini ya
Baba Chanja, nataka niongeze.
Msikilize Baba Chanja, anatafuna maneno Baba Chanja.
Niongeze kipande kidogo. Nisikilize kwanza.
Ongea baba, nakusikia.
Kuna sehemu zingine watu wamekwenda kugombea, wameshatuachia huku sinema nzuri za kutizama usiku.
Riko rabasika ntarabati.
Sasa tunajiuliza, mnataka kutuongoza kwenye jengo la makahaba?
Yaani mimi nachoka Baba Chanja.
Sasa mimi niongeze hapo hapo. Baba Chanja samani, au niongeze au bado naongeza? Ni hivi, nimesema ameshindwa mahusiano afu anabebana kama ulivyosema anatugizia, ila kuna lingine. Unakuta mtu kila siku anasema anatoa haki, kila siku anataka uongozi, ana miaka 40, mahusiano amemshinda, amezalishwa, amefanya fujo zote za huku chini. Yaani kuingia kwenye mahusiano muoga.
Yeye ya kuanzisha maisha yake, ana miaka 40. Kila siku natetea, natetea, kujitetea yeye mwenyewe na mahusiano yake na maisha yake ya baadaye ameshindwa. Huyo naye anafanya fujo au ni mwewe ambaye yuko mtaani.
Alafu pia hiyo, achana na hiyo, sasa hivi unasikia vijana wengi wanataka kuoa. Yaani wengi waliochukua form, mimi sisemi uongo, wanataka kuoa. Yaani ili tu, yani ili iwe salama, yani ijulikane tu kwamba ni Mr fulani, Mrs fulani.
Na wako ambao walioa Lili, na wako ambao walilipu, yani kama sasa hivi ndio nakaa naangalia, alafu nasema okay, kumbe ile mchongo ulikuwa ndo tunakwenda huku.
Hiyo pia sielewi. Yaani tunachukulia ndoa kama imagine
Mwaka jana, yani miaka miwili iliyopita, kuna vindoa viliinuka faster.
anaoa faster. I'm telling you, na mimi sikuelewa, lakini sasa hivi ndio
Umeona, kumbe ilikuwa ni maandalizi. Okay.
Sasa mahusiano kama hayo yakija kupata shida, huwezi kushangaa. Kwa sababu ukweli ni kwamba kama mzee wangu Onsiga alivyokuwa anasema, unapokuwa kiongozi watu wanao demand attention yako ni wengi sana.
Usikushangaa.
Sasa nani utampa ile attention? Ni mtu unayemthamini. Sasa kama wewe tulioana kwa maigizo, nikija kupata uongozi, manake wewe haukuwepo kwenye watu wangu wale wa karibu sana.
Wa muhimu
Kwa hiyo very automatic ile distance itatengenezwa tu, itaongezeka zaidi ya.
tena itaongezeka zaidi.
Lakini kama ulikuwa ni mtu wangu wa muhimu, ukweli kwamba ukipanda juu huwezi kubeba watu wote. Yaani kuna watu lazima wata drop. Na mimi huwaga naambia hivi, kama na marafiki zangu wako kwenye uongozi, huwa naambia nikianza kuona kwamba mahusiano yetu yameanza kuathirika, tafsiri yangu sikuwa mtu wa muhimu kwa wakati huo wa kwake yeye katika maisha yake ya kiongozi. Kwa hiyo nataka tu ujielewe hivi kwamba kuna priorities zingine ambazo zimebeba muda wake na fursa yake, na wewe kwa wakati huo pengine sio kipaumbele cha namna. Uelewe tu hivyo kwa sababu ndio maisha yalivyokuwa. Kama ambavyo alikuwa anasema mzee Onsiga kwamba hata wewe leo ukiteuliwa kuwa waziri, kuna watu pengine watashindwa kukupata kwa namna, lakini kuna watu ambao tunatarajia kwamba huyu kwa umuhimu wake, mtoto wangu, si labda ni mke wangu. Yaani ni watu ambao tunatarajia wewe ni watu wako, mzazi wako, yani watu marafiki zako aina fulani, sio wote lakini wa aina fulani. Kwa hiyo nafikiri ni ujumbe tu mtu anakutumia silent kwamba kwa hapa nilipo na kwa majukumu nilionayo kwa sasa hivi, wewe hauko kwenye inner circle, uko kwenye outer circle.
You don't belong here.
Sasa
mimi nakwambia kuna watu wapenzi, kabla hujaongeza anti sijasahau kitu.
Kwa hiyo Lili, naomba niongeze kitu.
Mimi nafuatwa na watu wengi sana wenye shida. Kuna wazazi, I'm telling you, kuna wazazi wananipigia simu watoto wao baada ya kupata vyeo. Watoto wao. Umeongelea kitu kizuri sana cha inner circle. Kuna mtu anamsahau mama yake mzazi. Yaani akishakuwa tu mheshimiwa, akishaitwa mheshimiwa na yani mama, ukiona namba yake kabisa, mimi niko na watu kwenye meeting, mtu anaona sasa mama, mama bwana nitampigia baadaye.
Ghafla mama anakuwa sio wa muhimu.
Na ndio imetoka hiyo.
Laana hiyo.
Ngoja nikwambie, umeenda mbali.
What is this?
Hilo la mtoto kumsahau mama, akishapata tu kisimu na kishilingi 2 cha kula chipsi siku tatu, anamwona mama afai tena, anampangia maisha na anamfundisha jinsi ya kuishi na mume wake, kana kwamba huyo mtoto tena wa kike wa siku hizi wamekuwa wapumbavu sana. Nakupa mfano hai. Kuna mtoto ana mamake, mamake ana matatizo ya mental disorder, sijui ni kitu gani, amemlea kwa matunu na mapenzi. Huyo mtoto ni mzuri na amelelewa na mamake, babake anaenda Marekani, China, anakaa akitia mimba anaondoka, babake mtoto ndo anarudi. Mama ameprovide kila kitu. Ili alivyoambiwa na majirani mamake ana mental disorder mara tatu alipata, basi anampangia maisha mamake, anamfundisha jinsi ya kuishi na babake. Umeelewa? Na huyo mamake alishataka kuoa mara nyingi akanusurika. Lakini mamake ni anafanya vitu vyote yeye. Huyo binti hana taa vitu vikubwa. Ni kisimu cha hiki cha iPhone cha shilingi milioni 3 na cha milioni 2 na kumeki hela ya kula na kumfuga mtu pembeni. Anamwambia mamake, nitakufundisha jinsi ya kuishi na baba. Unaonekana una matatizo. Sikiza, ukae ndani, sikiza basi, na hujui maisha. Mimi nitakupangia. Umeelewa?
Mama aliyekuzaa.
Nasema hivi, wako wengi. Sasa useme gari, huyo aliyopata gari anajinyenyekea kwa namna yake. Mwingine anatuma kwenye mtandao, kama mama yako alikuomba 10,000 ukampa laki. Nisikize, jamani, nisikize. Wewe ni nani? Wewe ni fala. Mimi nasema kwa sababu gani? Mama huwezi ukamlipa. Mimi sisemi ni nani, mimi nasema ni fala. Kwenye mtandao ndio mna comment, mna comment ni fala. Mama kama alikuomba 10,000 ukampa laki, wewe ni nani? Mimi nasema wewe ni fala. Nasema kwa sababu gani? Mama ana thamani kwa kweli, kwa kweli.
Very true.
Nasema vitu vya mama tu, vitatu tu kwa lugha nzuri. Mama ndio ameteuliwa na Mungu uumbaji ufanyike kwenye mwili wake. Cha kwanza, anazalije, mnajua ndeni leba, mkaulize madaktari. Mama ndio anatengeneza akili ya mtoto. Yaani akili yako uliyokuwa nayo leo ni tumboni kwa mama na miaka 5 ya kuzaliwa. Alafu unaenda shule kupata element. Kwa hiyo kama wewe ni mpumbavu, ni mjinga, vile ulivyo ni mama na mazingira yake.
Ni mama,
Alafu ni taratibu, mama unakunywa haya. Bado mambo unamwachia huko.
alafu leo hii unapata uongozi, mama anapiga simu.
Alafu uongozi mbali, visimu tu.
Dada Jamila, nimekuelewa shoga yangu.
Mimi na mimi nataka niongelee hii ya simu, sawa.
Yeah.
Sio lazima kwamba huyu ambaye anaona simu ya mama alafu anasema ah, mama bwana sawa. Inawezekana hadharau. Mimi nitakupa mfano. Mimi simu nisiyoijua ninapokea kuliko simu ninayoijua.
Okay.
Kwa sababu gani? Simu nisiyoijua inawezekana kabisa huyu mtu ana tatizo na amepata namba yangu for the first time. Lili ukinipigia najua mwali nikimaliza hapa nitampigia.
Nitampigia. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo hata yeye yuko kwenye meeting, simu ya mama imeita, anajua kabisa kuna kitu labda nilimwahidi mama nimesahau. Ma hapa nitakapopokea simu itabidi nianze kujieleza, nitatoka kwenye loop ya mkutano. Kwa hiyo naomba hapo uliposema kwamba anaona simu ya mama alafu
Alafu anaachia. Yeah.
sawa, kuna namna fulani. Kuna mwingine ni fidhuli tu, yeye akishapata kama alivyosema Joel, ndani ya kwake tangu zamani hana upendo na hana heshima kwa mama yake, wala hana upendo wala heshima kwa mke wake.
Yes. Na kwake mwenyewe.
Hii ufa unapokuja kutokea baada ya uongozi ni kwamba jinsi wewe ulivyokuwa umeingia tangu mwanzo, kuna mahali palikuwa na walakini. Mimi naomba tu niseme kweli, ukishajiona umepata uongozi, mke wako akapoteza thamani au mume wako akapoteza thamani, maanake ni kwamba tangu mwanzo hukuwa unaona thamani yake kiasi hicho.
Mimi
Sasa umepata, ndio umegundua kwamba huyu habelong kwenye my inner circle.
kuna kitu ninakisikia ndani ya moyo wangu na nataka kukuambia wewe ambaye ulikuwa kwenye uongozi miaka 5 iliyopita, unaweza ukakosa kura katika uchaguzi huu kama wale ambao walikuwa karibu na wewe, walioletwa na Mungu kuwa pamoja na wewe, na kukusimamisha, uliwatendea vibaya.
Na kukusimamisha
Ninaongelea mke, ninaongelea mume, ninaongelea baba, ninaongelea mama, ninaongelea watoto. Kipindi hiki mimi ninafikiria, fanya unachokifanya, jaribu kutengeneza, because unaweza ukawa una kila kitu na ulifanya vizuri sana katika miaka iliyopita, lakini sasa hivi ukashangaa kura moja imekuangusha. Kwa nini? Kwa sababu mama kijijini analia, kwa sababu mtoto anakaa na kufikiria hii miaka 5 tuliteseka sana. Wanafunga, nakupa siri, wanafunga na kusali ukose.
ushindwe,
Kwa hiyo jaribu kubadilika. Kipindi kinaitwa Women Matters. Tukirudi tunarudi katika ile ile uchawi na ulozi kwenye mapenzi na kwenye siasa. Naitwa Lilian Mwasha. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana kwa kuendelea kuangalia. Tunaongelea kuhusiana na uongozi. Sasa hivi Tanzania tunajikita katika uchaguzi na mambo mengi sana yanaendelea. Tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapata kiongozi aliye bora, na kiongozi aliye bora anaanzia kwako. Lakini kuna jambo moja ambalo nimelipata, watu wanaroga. Watu wanaroga kwenye mapenzi, watu wanaroga kwenye siasa, watu wanaroga kwenye maisha, watu wanaroga majirani zao kwa sababu tu ya kupata nguvu. Haya mambo nataka kuuliza, kweli yapo? Baba Chanja, mtu akienda kwa mganga wa kienyeji akaroga ili apate kula, kwanza je, haya mambo kweli yanafanyika? Mtu anapata kura kwa sababu karoga? Na akipata kura kweli anakuwa kuwa kweli kiongozi, au kuna time dawa zitaisha itabidi aende akaboost tena? Maana sasa sio kiongozi. Kama umeroga alafu kapata kura, ina maana ukiingiza katika position you have to update all the time.
Hamna kitu kigumu kama kugeuza nyumba chini juu, msingi siku moja kwa paa, ni ngumu sana.
msingi ukawa paa.
Lakini hebu tuliache,
Fumbo kubwa hilo baba Chanja, tuache
tuache tuone watu watasemaje. Lakini naomba kusema kitu kimoja kwamba mimi nakubaliana kwa sababu wanasema wengi wape, yanazungumzwa sana. Usikia ukienda kwa mganga wapi, ukienda kwa sitaki kutaja mganga yeyote, lakini huwa nawasikia waganga wanatajwa wengi, ukienda kwa mganga utapata uongozi, utapata nini, hata mapenzi sijui kwa mganga.
Mlipo unamlipua fresh nini?
Hivi mmeshai kugundua kwamba kila kitu kizuri kinatafutwa na binadamu? Nataka mjue tu hilo kwamba kila kitu kizuri kinatafutwa na binadamu. Hakuna kitu kibaya kinachotafutwa na binadamu. Binadamu tunatafuta kitu kizuri. Ni kwa nini mtu mwenye uwezo wa kuweza kuiroga Tanzania yote tukampata Anti Sadaka, tukamwona Anti Sadaka huyu ndo anafaa kuwa rais wetu, asijiroge yeye au asimloge mkewe akawa rais?
akawa
Kwa nini asiroge kajimbo kadogo tu kale, yeye akawa mbunge? Anashindwa nini? Mimi nafikiri ni swala la imani.
Kabisa.
Watu wana imani zao, na imani siku zote ndizo zinazosukuma. Unajua, mtu akikwambia Lili hukai wiki mbili unakufa, utaanza kuhesabia siku ya kwanza, ya pili, ikifika ya 13 unaondoka, kwa sababu imani yako imekutuma,
Imeaminishwa.
imeaminishwa. Lakini ninapata tabu kidogo. Lili umeokoka, dada yangu hapa najua swala tano, dada yangu najua ameokoka, mwenzangu mchungaji pale.
Yeah.
Kuna vitabu kabisa vinasema uchawi upo.
Uchawi upo.
Yeah.
Sasa kama mmefika mmejikita sana kule katika dini, mtaamini katika ushirikina. Sisi tulioko katikati tuna pango pakavu. Tunasema bwana kama kuroga roga tu. Na sije kuona tukirogwa tupo tunaendelea. Na inawezekana ukienda kwa mganga ukaambiwa mambo mengi sana. Bwana hapo ulikoswa hivi, hapa sijui mzizi wa mama yako, sijui hapa nini, hapa sijui ndio kilichokuokoa kilifanya hivi. Sasa kule ni kutafutwa na kuvutwa kuingia katika imani za kishirikina. Ukishaanza masuala ya imani za kishirikina hautakaa uje utoke. Na ndio maana pamoja na nyinyi wote, yes, kwa lugha nyingine nyinyi wote mna imani ya ushirikina upo, lakini hamjai kuingia kwenye ushirikina.
Labda upigwe vibaya.
Jambo la kwanza mnalolifuata ni kukataa ushirikina. Lakini kwa wowote, kwa mtu yeyote alijishirikisha, kutoka ni ngumu sana. Kuna watu wanakwenda kufanya nini? Kupiga ramli, kwenda kuroga, hata vitu ambavyo viko wazi kabisa.
Kabisa.
Unalima shamba lako jipya halijawahi kulimwa, lina rutuba nzuri, unakwenda kutafuta mganga anakuja kuzindika shamba. Sasa wewe shamba gani litakataa kuzaa mazao, litakataa kustawi wakati lina rutuba nzuri?
Na wakati ina rutuba nzuri. Yeah.
Sijui umeelewa? Hebu hao washirikina, wachawi, hebu siku moja tuwasikie basi wakitufanyia vitu tofauti. Ndio naposema nataka tulione paa siku moja
Sasa
Limekwenda chini.
liko chini.
haya inaitwa mazingaombwe.
Hapana, sio mazingaombwe ni kitu kingine
Ni kitu hivi, mazingaombwe na ushirikina ni vitu viwili tofauti.
tofauti kabisa. Mimi nachezesha mazingaombwe, ni vitu viwili tofauti.
Mazingaombwe hayahusiani na nguvu za giza.
Haina, ni kiini macho, sio nguvu za giza, sio nguvu za giza, ni ujanja wa haraka wa mikono, macho na mdomo
Kiini macho sasa si unatumia nguvu za giza? How?
Na jinsi gani naweza nikaifanya akili yako.
basi. Yes,
It's a typical mind game.
lakini hakuna ushirikina. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida tu, kama ninaamua kuchezesha mazingaombwe, naweza nikakukata wewe vipande viwili na watu wakakuona wewe ni vipande viwili vya Lilian. Lakini ukweli Lilian yupo na wala sijakuficha, uko pale. Ninachokucheza nacho mimi ni vioo ambavyo wewe naye kukata huvioni, lakini wale wanaokutizama wewe nimewahamisha, kama alivyozungumza Anti Sadaka hapa, nimewahamisha akili yao yote iko kuona wewe unakufa au unafanyaje. Umeshaniona? Hawana akili ya kwenye vioo. Mimi nimecheza tu na vioo, wewe huwezi kuviona vioo, na hata ukija kuambia ulikatwa huwezi kuamini.
Lakini mimi ninayekatwa ninaona vioo.
Na ndio maana mtu yote anapokuambia bwana, mimi sasa nakata mtu vipande viwili, lazima nikufunge macho, na wewe ukifungua macho umekufa. Kwa hiyo ninaanza kutengeneza na kutengeneza, nimekuambia
Unatengeneza uoga na nikifungua macho sifi, lakini
Hakukati.
macho, mikono na uharaka na maneno. Ninapokuambia ukifungua macho unakufa, nimeshakufunga macho, mimi nacheza na vioo. Wakati watu wengine labda nimeshika kisu, watu wananiangalia na kisu, mimi nahangaika na sharpness ya mikono au miguu kucheza na vioo. Kwa hiyo michezo ya maigizo, vini macho, manini, mazingaombwe sio uchawi,
Mazingaombwe sio uchawi.
Hayana kabisa.
hayana uhusiano, isipokuwa kujazajaza yale madudu, sijui kuna nini kuna nini kuna nini, ile ni kutisha tu kwamba kuna ushirikina wote unaoendelea.
Tuko katika ushirikina. Besti, una kitu cha una ada?
Mimi nilikuwa nataka pia kuongezea kwamba ukweli ni kwamba kwa mfano mimi kwenye Biblia nikiangalia, anayetoa nafasi ya uongozi ni Mungu, kwamba Mungu ndo anampa mtu fursa ya uongozi. Ndio maana zamani viongozi walikuwa wakichaguliwa, Wanapakwa mafuta, ukisoma kwenye Biblia wanamwagiwa mafuta, ishara kwamba kuanzia wakati huo sasa nguvu ya Mungu ya kumsaidia yeye kuperform ile kazi yake ya uongozi iko juu yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila kiongozi anahitaji nguvu za kiroho.
Amen.
Sasa hizo nguvu za kiroho anazipata wapi? Hilo sasa ndo swali lingine sasa. Kwa hiyo kuna ambaye mimi naamini bana, mimi kanisani nitaenda nitaombewa. Ndio maana unaona hata kwenye siasa sio ambao wanaenda tu kwa waganga. Kitu unaona watu wanaendaga makanisani.
Kabisa.
Wanaenda sababu bana, naomba mchungaji niombee, sijui mashehe tuombee, kama wagombea sio ubunge wa urais.
Hata kwa mashehe.
Tunaona hiyo vitu wanafanya. Tafsiri yake nini? Kila kiongozi anajua kwamba kuna nguvu fulani ya kiroho, higher power kuliko binadamu, ambayo anahitaji kwa ajili ya kutawala kwenye zile nafasi.
Kuna higher power.
Sasa trick inakuja wapi? Huyu mtu ambaye yeye hajaenda kanisani mfano, na kuna wengine wanaenda huku na huku. Yaani anaamua kwenda kwa mganga kienyeji, anachanganya na kanisani, anachanganya na msigana, anaamini kwamba akiwa nazo zote
Mambo yanakuwa bien.
mambo yatakuwa mazuri. Lakini sasa kinacho na matambiko yale asili yale, tunaonaga wale watu wanafanya matambiko na vitu kama hivyo.
Na wengine wanafanya pia na matambiko ya asili.
Sasa mimi ninachoamini ni hiki kwamba mtu huyu ambaye anaenda kwa labda let's say mganga wa kienyeji, akaaminishwa kile kitu, akafanya na akatoa na sacrifice zile, anatoa na dhabihu na vitu kama hivyo, ili yeye anavyoamini sasa, ili aendelee kukalia kile kiti, lazima kile kitu kiendelee kuchochewa, kiendelee kufanywa kila siku.
Lazima aka chochee.
Ndio maana point anayosema pale kwamba mtu akianza inakuwa ni ngumu sana kutoka, kwa sababu Yesu anaamini amepata kwa kutumia ile njia. Kwa hiyo ili aendelee kukaa kwenye kile kiti inabidi pia aichochee zaidi, kama ambavyo mtu mwingine upande mwingine anaamini bwana, mimi nilipata kwa kupitia labda maombi kwa mfano.
Itabidi achochee.
Kwa hiyo ataamini kwamba ise jamani, sasa hivi kama nilifunga siku 7 uchaguzi uliopita, huu sasa nifunge siku 30. Ndio anavyoamini hivyo.
14.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa hitimisho ni kwamba kuna nguvu ya kiroho iko mahali. Ndio maana watu wakiumwa wanaamini kwamba ukimwomba Mungu atakusaidia utapona.
Atakuponyesha.
Kuona kwenye siasa ni hivyo hivyo, kwamba mtu anaamini kabisa pamoja na ubinadamu wangu na sera zangu kuna nguvu ya kiroho inatakiwa iwe ya ziada ya kunisaidia. Sasa anakimbilia kwenda kuipata wapi? Ndio kila mtu sasa na upande wake sasa.
Kila mtu na upande wake. Lili hivyo hivyo hata kwenye mapenzi.
Yeah. Yeah.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza kwenye mapenzi pia kuna kitu hicho hicho kwamba na wewe unahitaji nguvu za ziada ili baba chanja anipende, nguvu za ziada ili vitu fulani viendelee, na ikiisha ile nguvu anaenda tena kupiga ndumba lingine.
Yaani hiyo iko namna hii. Mimi nimepata bahati niseme kwamba nimezaliwa kwenye imani ya kwanza, nimekulia imani ya, nikaingia imani ya pili, nikaingia imani ya tatu. Hiyo sio mara pake. Nachotaka kusema nilichokivuna kote huko, uchawi upo. Nitasema kwa ufupi sana kwa sababu ni somo refu sana. Kwa ufupi sana, uchawi upo, uchawi ni nguvu. Sisemi kiimani, kila mtu kiimani tunafanya kila vizuri sana, tushike hivi tusiache, na Mungu tumfuate tusimwache. Nasema kiutambuzi, kama mtaalamu wa utambuzi. Kila kitu ni nguvu. Physics, unasoma physics na form 2 tu, unakwambia hakuna energy inayopotea. Hata ukija kwenye dini zote unaambiwa tenda wema utapata thawabu au utapata kama utavyovuna. Kwa hiyo zote ni nguvu na sisi ni nguvu. Kila kitu ni nguvu, sawa? Na hizi nguvu zinafanya kazi kwa level ya kutosha, kwa kiwango pale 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 kilipo. Twende taratibu. Ukija kwa Kiingereza nafikiri kuna negative energy na positive energy. Negative energy ni ninavyoitafsiri kwa uelewa wangu mimi ni nguvu yote ya utakatifu na wema. Positive energy na negative energy ni nguvu ya kususa, kutokusamehe, visilani na uchawi. Ziko kwenye pakeji moja. Sasa nasema kwa ufupi sana, ataelewa mtu mwenye muhitaji ataelewa.
Lakini zote ni nguvu
Nasema kwa maana gani? Natoa mifano mizuri mitatu. Hii barabara ya rami, hii ya uchochoroni na miguu, hii meli, hii ndege. Utakapopita kwenye usawa wa ndege utaungana na ndege. Utakapopita kwenye lami utakutana na gari, uchochoroni utakutana na uchochoroni. Sasa utakapojitambua, aidha kwa kupitia imani yako au kwa kujitafuta mwenyewe, utakuwa unajua panapita njia gani. Kwa hiyo kama unapita njia ya wachawi wenye visasi utalogwa. Kama unapita njia ya watakatifu utaamrisha. Na katika energy zote usicheze na nguvu chanya. Ina power kuliko kitu chochote.
ambayo ni positive.
Yes, na ina mamlaka ya kuhukumu juu na chini. Ukifika pale wewe ni mtakatifu au wewe una energy kubwa. Na ndio nasema hivi, hii dunia itaongozwa na wenye nguvu, si nguvu hiyo. Sasa basi, kama wewe kwenye njia ya uchochoroni na ndipo ulipofikia level yako, ukitaka nguvu lazima uende kwa mganga na atakusaidia kwa level ile ile. Na ndio maana ukiwa katika positive energy unaweza kuwa ni mtu mmoja ukasababisha mabadiliko dunia nzima kwa pale ulipo.
Wenye level hiyo sijui kama wapo manabii wa sasa. Na negative energy inafanya kazi kwa level ya wale wale.
Tupo.
Na inawaua na inavunja ndoa na inafanya kila kitu. Ukiwa katika level ya positive, no, positive energy, usumbuliwi, labda utake na unajua hapa nimeanguka wapi na hii imekuja. Unasimama tena. Niishie tu hapo.
Sawa, tunarudi pale pale katika issue ya umeeleweka besti yangu, umeeleweka sana.
Hii nimeeleweka, lakini maana kwa ufupi sana eh?
Yeah, nimekuelewa.
Asante.
Tuko katika uongozi. Kipindi kimefika, watu wanataka kuingia katika uongozi, tunajaribu kuwasaidia wale watu ambao wanaingia kwenye uongozi na sasa hivi wanataka kuingia tena. Auntie Sadaka, labda usaidie kisaikolojia yule mtu ambaye anataka kurudi katika uongozi. Umevifanya vya kufanya, maisha yamekuwa mazuri, unataka kurudi tena, lakini katika uongozi wako wa kipindi hiki uliumiza wengi, wengi hawajakusamehe na bado unataka uongozi na unataka kuingia kweli, unafanyaje?
Na bado unataka uongozi. Lili, kwanza binadamu tuna bahati nzuri. Binadamu tuna kawaida ya roho ya kuachilia. Wengi wetu. Yaani unajua kitu kinakuwa kimoto pale kilipotokea. Alafu inaenda baada ya muda ule umoto unapungua. Sawa. Sasa inategemea kama uliweka majeraha. Uliweka majeraha ya namna gani? Kuna wengine wanaingiza majeraha very physical. Mtu amebomolewa nyumba, yani kuna vitu ambavyo more money, more money, more money. Mtu akipata nguvu ya kujenga ile nyumba anaweza akasahau. Lakini je, uligusaje hisia zake? Uliziachaje? Uliacha hisia za majeruhi? Uliacha hisia za maumivu? Jiulize kwanza, una recover vipi haya maumivu? Nilikupiga nikakuumiza. Unakutoaje kwanza kwenye haya maumivu? Kama wewe ni mstaarabu, wakati ukiuza sera zako, pia kuwa binadamu, kuwa mkweli kabisa kwamba jamani, mimi nakuja kuomba tena kura. Kipindi kilichopita nilijitahidi kadiri ya uwezo wangu. Bahati mbaya mimi ni binadamu, inawezekana kuna 1 2 3 tulikanyagana vibaya. Inawezekana nilifanya kwenye capacity ya uongozi, lakini pia inawezekana nilifanya kwenye capacity ya binadamu. Kwa hiyo ni kuwa tayari kushuka. Lakini bahati mbaya nikishafika kwenye point ambayo niliumiza watu alafu sikumbuki, najenga kiburi. Nitakuja this time, badala ya kurepent au kutengeneza hisia zenu ziwe sawa, mimi nakwenda kwanza kuwaonyesha kwamba mtanichagua, mtake mstake, mimi ndio the high and mighty. Kibinadamu wengi tuko hivyo, yaani yule wakuja kukumbuka kwamba niliumiza wachache sana. Kwa hiyo hichi kipindi ambacho tunakwenda watu wanaenda kuomba kura, tutasikia maneno mengi ya ajabu, maneno ambayo yatatupa jazba ya kupitiliza. Lakini kwa sisi ambao tuko pembeni tunaangalia, tukae tuseme na mioyo yetu, tukubali, tujiondoe kwenye kuhukumu kwamba huyu ni mja wa Mungu, tumuache, tumweke kwenye position ambayo Mungu atadili naye sawa sawa, ili na yeye pia akiona tunavyompokea, kama ni binadamu kweli mwenye roho ya uchungu, atashuka. Cha kwanza atatuomba msamaha.
Kitu anti ambacho ninajiuliza ni kwamba viongozi kama viongozi, yeye akishakuwa kwenye uongozi, akikosea, Baba Chanja utusaidie, ni nani anamkosoa? Kwa sababu huwa tupo tunaenda tunamchagua, lakini huwa tuko wa kwanza kuangalia na kuwasema vibaya kwamba kiongozi huyu hafai, kiongozi huyu sijui nini nini. Pale ambapo kiongozi anakosea, Baba Chanja, na ni mtu mwenye familia na ni mtu ambaye unajua kabisa huyu ni kiongozi wangu, akikosea ninafanyaje? Nani anamrekebisha kiongozi? Labda yeah.
Kabla hajasema Baba Chanja, naomba nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Kuna watu ambao wacha kuwa kiongozi, kuna binadamu ambao ile hulka yake ni rahisi mtu kumwingia. Nakwambia kuna mtu ni mfidhuli kiasi ambacho wacha kiongozi, ni mfagiaji tu wa barabara, huwezi kumwambia ukweli. Sawa. Kwa hiyo kabla hujaenda kumwambia kitu, jiulize, huyu mtu anasikia, anapokea ushauri? Licha tu ya kupokea ushauri, ana nguvu ya kujifanyia kazi? Kwa sababu Lili, sio tu kuambiwa.
Lakini nguvu ya kujifanyia kazi, that all matters. That all matters.
Okay, Baba Chanja una kitu?
Mimi najua naona tunajadili kitu kizuri sana, lakini inawezekana hakiko dunia hii, kiko dunia nyingine.
Kipo Baba Chanja, mimi naamini kabisa kipo.
Wasiwasi wangu ni kwamba je, tuna huo uwezo wa kwenda kumwambia mtu wewe tunadhani ulikosea hapa?
Ndio, tunao.
Sisi tunao.
Na ni kiongozi upi atakubali?
Ndio.
Kwamba wewe ni nani?
Yani tu lengo, najua uwezekano huo upo, lakini je, sisi tupo na hao viongozi wapo?
Kama nani?
Ndio swali langu mimi.
Nani wa kumfunga paka kengele?
Naam, kwa sababu shida moja iliyopo ni kwamba mtu akishakuwa na madaraka ni kama vile ana uwezo wa kutoa uamuzi wa jambo lolote muda wowote.
Ghafla amekuwa Mungu mtu.
Anakuwa Mungu mtu. Ukiacha kuwa Mungu mtu, uliyempigia kura unakuwa mjinga. Hujui.
Si mlinipa wenyewe bwana, kwani niliwalazimisha?
Nyinyi hamjui. Sasa nashindwa kuelewa utakwendaje kumwambia mtu ambaye anajua. Lakini la msingi zaidi jingine ni pale ambapo tunakuwa tumeshalipwa kwa kazi yetu, kwamba tunakwenda kumchagua tumelipwa.
Hapo sasa.
Ndio ile nimerudi pale kwamba
Labda kuwe na ofisi sasa za sisi wananchi kwenda kusema kwamba huyu sasa anazingua au huyu hatufai, tubadilishe au vipi? Labda sielewi.
Nani atakusikiliza?
Labda tupendekeze, labda itokee hicho kitengo kiwepo.
naomba tuzungumze vitu vya ukweli, yani kwamba umeshamchagua
Uhalisia. Yeah.
Miaka hii.
miaka 5. Kwa hali tulionayo sisi tunaombea kitu kimoja tu, kifo.
Na bahati
Ikitokea kifo tuchague mwingine, lakini hakuna namna ya kwenda kumtoa, hakuna namna nyingine ya kumtoa.
tuchague mwingine, tushakuchoka, hatujui cha kukufanya.
Kumwombea kifo.
Sijasema kumwombea, huu ni uchawi. Nasema tusubiri kifo, kwamba huyu mtu amekufa, sasa tunaweza tukamchagua mwingine. Lakini vyovyote vile iwavyo, kuna kosa limefanyika, tumeshachukua rushwa. Na tu kwa kweli, umechukua rushwa, umemchagua kiongozi mbaya, unataka nini? Wewe ushalipwa tayari.
Mshamalizana.
Mlishamalizana, alishakupa hela, mwache apuyange anavyoweza.
Mimi na swali Baba Chanja, mume wangu.
Kitu kizuri ni ile mwanzo. Tunataka kiongozi bora, na kiongozi bora hawezi kuja kujinadi kwamba mimi nitawafanyia hivi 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 hivi. Tunatakiwa kwenda kumuomba. Tunachagua sisi kwanza kabla mtu hajajichagulia.
Nina maswali mawili ya mwisho. Maswali mawili ya mwisho, samahani sadaka. Swali la kwanza. Mimi sasa hivi ninavyoongea na nyinyi miaka 38. Nimekuwa nikitamani sana nijulikane na rais. Yaani japo basi anishike mkono au aseme Lile. Unajua kuna watu wengine wanatamkwaga pale, unasikia rais anaongea anaongea alafu jina linamtoka tena fulani, si unanielewa? Miaka yangu yote ya kuishi mimi rais hajawahi kunitamka wala kuniona na sidhani kama ananijua. Sawa? Ni kitu gani nifanye nikiwa kama Mtanzania wa kawaida kabisa, siku moja mzee Magu aseme Lilian Mwasha? That is one. That is, nimesema na maswali mawili jamani.
Sasa la pili ni ngoja kwanza sikiza basi, wala huwezi kulisahau.
Hilo ni swali la kwanza. Nitalisahau Baba Chanja. Haya, okay.
Mimi naomba hivyo ni vitu ambavyo
Nataka tu yani hilo, yani kwamba yeah. Nifanyeje?
ukweli ni vitu ambavyo sisi tumegubikwa, wengi sana tumegubikwa na vitu vya kutaka kuonekana.
Yes. Sawa.
Tunafanya vitu vya kutaka kuonekana. Ukiwa leo Lili unataka kuonekane na vyombo vya habari, unataka kuonekana kwenye TV, unataka kuonekana. Hilo ni tatizo kubwa sana. Pale wewe unajilazimisha watu wakufahamu. Kwangu mimi ningesema fanya kitu.
Ndio hicho nachotaka. Yani hicho.
Fanya kitu kwa faida ya jamii, sio lazima ujulikane, atakuona. Fanya kitu sio kwa faida ya kuonekana.
Kuna kitu ambacho hamkielewi.
Nimekuelewa.
Kuna mtu no. Kufanya kitu kwa faida ya jamii fine. Mimi kama Lilian ninaweza nikafanya kwa sababu tayari kwa mfano niko kwenye media.
Hivi nikuulize,
Lakini kumbuka mtu wa chini ambaye ana kiu ya kujulikana na rais kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani?
nataka nikusaidie.
Kuna watu wanachukua fomu sasa hivi, ndio ile swali la pili. Kuna watu wanachukua fomu sasa hivi Bachanja. Waume zao wanabadilika, wanakuwa vitu vya ajabu. Huyu unakuta ni mke wa waziri. Mume wangu akifanya makosa, natamani mimi nikamsemelezee kwa bosi wake. Sijui unanielewa. Yaani japo nipige simu niseme baba, huyu mtu wako amenifanyia 1 2 3 4. Hiyo access kwanza ya kumuingilia mzee baba unaipatia wapi?
Ninaanza. Sijui unanielewa.
Elekea, nimekuelewa. Kuna tatizo nimeshakuelewa.
Umeshanielewa where I'm going, yes.
Kuna mahali umetuingiza chakani pia.
Sasa nataka kusema
Sijawaingiza chaka anti.
na ninachotaka kukuambia ni hivi, Lili, ninachotaka
Umetuingiza chaka
Yaani mtu amenitoa kabisa yani.
nikwambie ni hivi. Cha kwanza, yaelekea hujiamini. Yeah. Mimi na hakika kabisa umejitengenezea mazingira ya kutojiamini.
Sawa.
Rais nadhani huwa anajieleza tu kwamba yeye ni mtu wa wanyonge. Na urais sio Magufuli. Kwa mfano, ili niweke vizuri kabisa, Magufuli sio rais. Yeye kama alivyo pale ndio kiongozi wetu.
Yes.
Urais ni taasisi.
Okay.
Ni pamoja na watu wale wanaomsaidia yeye kazi. Ukiwa na tatizo lako, nenda kwa wale watu wanaomsaidia kazi. Inaweza kuwa katika mkoa, wilaya, kata, tarafa na kadhalika. Umeelewa? Lakini ukitaka wewe wote tumuone, tumpigie simu Mheshimiwa Magufuli, wote ndio linarudi kwenye lile lile swali kwamba ameshachaguliwa. Mimi Magufuli zamani wakati kwa Wizara ya Ujenzi tulikuwa tuna, siku hizi apokei simu yangu, anashughulika na mambo kwa upana wake.
Alikuwa mshikaji tu, yeah.
Lakini nije kwenye swali lako, ufanye nini ili rais akuone?
Japo atamke tu.
To me ningesema hivi, usifanye kitu ili rais akuone. Fanya kitu ili Mungu akuone.
Hallelujah.
Ngoja nijibu mimi kidogo.
Hey!
Lili na mimi naomba niongezee.
No, lakini no.
Lili nataka niongezee hapo kidogo niseme kwenye maana
Ah, Baba Chacha.
Hebu unaweza kanipa nafasi?
imeninogea. Hapana, dakika moja tu. Mimi hapo nusu dakika.
Sawa, sorry, unaweza kanipa nafasi?
Haya, maana imeninogea.
Fanya kitu Mungu akuone. Mungu akikuona atakulipa.
Hallelujah.
Ulichokuwa ukitaka wewe ni nini? Mheshimiwa akuone. Atatoa jicho la mheshimiwa, ataambia angalia hapa.
Hey! Na naruhusiwa kumkumbatia huyu Baba Chacha?
Ah, mimi mume wa mtu bwana.
Siruhusiwi.
Unasikia? Sasa tujiulize ni mambo mangapi ambayo sisi huwa tunayafanya kama sio ya unafiki.
Got it. Point, yani bonge moja la point.
Tunafanya vitu kwa unafiki. Nataka nimsaidie Anti Sadaka, lakini sitamsaidia Anti Sadaka mpaka wewe ujue.
Mpaka kamera.
na kamera juu.
Kamera.
Na kamera juu.
Yeah.
Leo hii tuna hospitali ziko nyingi tu, kuna vituo vya watoto yatima vingi, kuna watoto wa shule wanaosoma wengi tu, wanahitaji msaada wetu.
Yatima
Mwenyezi Mungu alichokupatia wewe kidogo umekitumiaje?
Hallelujah. Got it.
Sasa kile kidogo ambacho unacho, hebu kitumie kwa faida ya walio wengi. Ni sadaka kubwa zaidi kulikoni yale mamilioni au kuliko rais kukuona wewe.
kuliko rais kuona wewe.
Kuna mtu alikwenda alipeleka senti 5 kwenye sadaka.
Bas, na Yesu akasema hii ndio sadaka kuu kuliko zote.
Hii ndio sadaka kuliko ile.
Lakini kuna raha, twende, wewe umeongea rohoni.
Na
Lakini kuna raha jamani ya kutajwa na mheshimiwa. Twende mbele turudi nyuma. Wewe leo hii Onni Sigalla. JPM akisema jamani kama Onni Sigalla anavyofundishaga.
Akutaje kwa jambo jema.
Yeah, that's my point.
Lilian,
Sasa jambo jema hilo ndio hayo nimekuambia, liwe ni jicho alilopewa na Mwenyezi Mungu, angalia huku, asikutaje kwa jambo baya.
Amen.
na moja changamoto ambayo
Na using'ang'anie sana utajwe huku mambo yako ni maovu.
Okay. Yeah. Sawa.
na moja ya changamoto ambayo nafikiri tunayo sasa hivi kwenye kizazi chetu, hasa mimi nikizungumza vijana na deal sana vijana, ni kushindwa kutofautisha kati ya umaarufu na kuwa muhimu, yani significance na popularity.
Yes.
Kwamba watu wengi wanafikiri cha muhimu ni kuwa popular.
Kuwa popular.
Sasa unaposema niwe maarufu, maana yake utafanya chochote kile.
Fame. Chochote ya.
Kwa sababu chochote ukisema mimi leo natembea bila nguo naendesha bodaboda,
Hata kachumbari utakata.
Utakuwa maarufu.
mitandao itakuandika utakuwa maarufu. Sasa kinachotokea ni nini? Watu sasa badala ya kutafuta kitu gani ambacho ni significant, ambacho kina add value, kinaongeza thamani kwenye jamii, kila mtu anataka kuwa maarufu. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini mimi naamini mtu ambaye anafanya kitu kinachoongeza thamani, kuna siku tu ataonekana.
Amen.
Huwezi ukamficha mtu ambaye anaongeza thamani kwa watu.
Wanaongeza thamani kabisa.
Sasa wewe badala ya kusema kwamba ngoja nifanye nionekane, anayosema pale Onni Sigalla kwamba ngoja nifanye watu wanione, wewe sema hivi, ngoja nifanye niongeze thamani kwa watu. Kwa sababu wakati mwingine atesababisha wewe uonekane sio wewe. Atesababisha uonekane ni wale unaoongoza au unaongezea thamani.
Ni kile kitu. Amen.
Wewe ndio unasema hivi, jamani, huyu mtu hamjamuona?
Amen.
Hamjaona hiki anachofanya? Sasa kila mtu atasema kwa nini huyu mtu anatajwa? Nitatoa mfano kwenye Biblia. Daudi alikuwa mpiga kinubi, anayekaa polini, anaua huko simba, anaua dubu, hakuna mtu anajua.
Aswa kabisa.
Siku moja inatokea tatizo Ikulu, anahitajika mtu wa kupiga kinubi, ndio anasema mfalme, sisi kuna kijana tunamfahamu.
Yeah.
Daudi hajawahi kupiga kwenye maukumbi ya starehe, anakuja pale anasema huyu kijana ametokea wapi? Lakini akakaa na akaweza kupiga kinubi na mpaka baadaye ndoto yake ikafika.
Akapiga na mfalme akapona.
Kwa nini? Kuna watu walimuona.
Kwa hiyo ninachosema ni kwamba badala ya kutafuta kuwa maarufu, wewe fanya sehemu yako. Kwa hiyo mimi nasisitiza watu, tumia kipawa chako, tumia ile gift ambayo Mungu amekupatia.
Mungu aliyekupa
Amen.
Neno la Mungu linasema kwamba kipawa ni kinafungua milango na kinakupeleka mbele ya wakuu.
Ya wafalme.
kabisa, ya
Kipawa sio kujionyesha. Unaweza ukajionyesha na watu wakakusahau. Kwa hiyo wewe tumia ile nafasi yako vizuri. Kuna watu unaweza kuwasaidia kwenye eneo lako, wasaidie. Kuna kitu kidogo unaweza ukafanya, fanya. Kuna siku tu hivyo vitu unavyovifanya ni mbegu zinaendelea kuota, kuota, kuna siku utanyoshewa kidole. Na hakuna kitu kizuri kama kuitwa kwa ajili ya significance, lakini sio kwa ajili ya popularity.
kwa merit.
Ningependa kuongeza, umesema kwamba wewe unatamani siku moja uitwe na rais.
Powerful, Joel.
Mimi nakujibu, rais anakujua, ila hajawa na sababu ya kukuita. Lakini kukujua hanakujua.
Amen. Point.
Hiyo nakwambia tu. Haya, je, tunakuja duniani ili rais atujue au tunakuja duniani kwa kitu chako kilichokuleta duniani?
Amen.
Cha msingi ujue ni nani. Fanya kitu chako. Kitu chako kilichokuleta duniani kwa kukifanya, sifa ya kwanza, umelipwa hujalipwa utado it. Unafanya kazi, yani hii shida tu. Hiyo sio kazi yako. Tafuta pesa, anza cha kwako. Nasema kwa maana gani? Utakapofanya kitu chako kilichokuleta duniani, na kila mtu akafanya hivyo dunia nzima, hii ni pepo, hii ni paradiso. Tatizo hatufanyi vilivyotuleta, hatukai kwenye position zetu, ndio tunakuwa na hizi fujo.
Tuna.
Sawa? Hiyo ni sababu ya kwanza. Na unakijuaje? Mfanye kitu chako maili. Sawa? Mtukuze Mungu. Unataka kuonana na pray the God. Nataka kumuona fulani. Kama ni mchawi roga, kama ni pia njia unayoijua, pita njia yote utampata tu. Na ndio maana unaona masuperstar wengi wanafanya vituko hawajulikani. Japokuwa wengine wanabadilika wanakuwa wazuri, wengine wanabaki huko huko. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na njia ya kujulikana, kitu nasema neno moja, ujiamini. Kutaka kujulikana bila sababu ya msingi, ujiamini. Ukiwa unajiamini, unajua nipo na ninaishi. Na thank God for my life.
Safi sana. Auntie Sadaka, mimi nafikiri utumalizie kwa maneno mawili matatu, especially kuhusiana na uongozi. Tunaingia katika uchaguzi mwezi wa 10, tunaenda kuchagua, na viongozi ndio sisi, viongozi ndio wale, kila mtu ni kiongozi, lakini ni vitu gani hasa? Nipe vitu viwili na Joel atanipa viwili kufunga. Ni vitu gani vya kufanya kabla hujaingia kwenye uongozi?
Kwetu sisi au kwa wale ambao ndio wamechukua.
Wale ambao tunaongelea wale.
Okay.
Yeah. Wewe utaongelea wale alafu Joel ataongelea sisi.
Joel ameongea vitu vizuri sana mwanzo.
Yeah. Yeah.
Aliongelea vitu vitatu. Mimi nataka nichukue kile cha kwanza, maono.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Mimi nimechukua fomu, nimetangaza nia, nimechukua fomu. Hii jamii yangu nina kiu ya kufanya nini?
Yeah.
Nataka niitoe wapi? Manake unajua kuna wengine ambao tumechukua fomu, nataka tu kuwa mbunge. Mbunge ukawende ukafanye nini? Mimi nataka kuwa mbunge. Kwa hiyo cha kwanza, hebu fikiria kiu yangu mimi, naingia na agenda gani? Kama hauna agenda kwenye ubunge unaenda kuzurura.
Amen. Kweli.
Yaani wewe umekwenda tu kwa sababu mimi nimechaguliwa. Hakuna kinachokupeleka kule kwamba mimi my first ni kuhakikisha naenda kujibu hii tatizo.
Yeah.
Maanake ni kwamba fanya research zako, pita unakotaka kufanyia kazi. Yaani hichi kipindi ambacho ndio unaenda kufanya kampeni, kajue lile swali lako linajibiwa na namna 1 2 3. Na mara nyingi huwa napenda kutoa mfano. Mimi kitu kinachonisumbua mno duniani ni watoto ambao hawako vizuri kiadabu. Na kila ninachokifanya ni kuhakikisha najibu hilo swali. Kwa nini amefika hapa? Imekuwaje? Nifanye nini nimtoe hapa? Nimjengee mazingira gani ili mtoto aweze kusimama? Umenielewa? Kwa hiyo wote ambao tunaingia kwenye uongozi, simamia agenda yako, jua agenda yako inafaulu namna gani. Hatutakupima wewe kwa misaada ya kutuletea pesa, no. Agenda uliyoichagua kwenye maisha kama kiongozi imefanikiwa namna gani?
Amen. Asante auntie. Yes, Joel, tumalizie.
Yeah, kwa wapiga kura watakaochagua sasa.
Yes, kina sisi sasa.
Mimi nafikiri yes, cha kwanza cha kujua ni kwamba hatufanyi uchaguzi ili tujaze nafasi. Tunafanya uchaguzi ili tupate watu watakaobeba hatima zetu kwa niaba yetu.
Yeah.
Kwa hiyo usifanye kama by the way. Unapomchagua mtu manake unamkaimisha maamuzi yako ayafanye kwa niaba yako. Na yale maamuzi kuna ambayo atayafanya leo lakini ataathiri vizazi vyako vyote.
Vyote.
Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tunapoenda kuchagua Tuangalie mioyo yetu kabisa, dhamira zetu ziwe safi tunapomchagua mtu, kwamba kwa kweli hata ingekuwa kura ya wazi, Mungu ananiona, watu wote wananiona, huyu ndio ambaye ningemchagua.
Huyu ndo ningemchagua na sitalaumu.
Asante.
Yeah.
Tutakwenda kufungiwa na Baba Chanja, lakini kabla hatujamaliza kuna kitu itakuwa kwa sababu tumeamua kuongelea uongozi. Miaka 5 imepita, viongozi tuliokuwa nao mnawajua, na sisi hapa ninatoa tu fursa ya kusema asante kwa kiongozi mmoja tu ambaye wewe alikugusa, sio wengi. Kiongozi mmoja katika hii miaka 5 iliyopita ambaye alikugusa na sasa hivi unatamani arudi tena katika uongozi. Mimi hapa Lilian Mwasha, na of course ninao wengi sana, wengi sana, lakini ninampa kipaumbele Ummy Mwalimu. You've done a great job, especially katika kipindi cha corona. Jamani, yule mama amehangaika na kwenda huku na kwenda kule na kutoa takwimu na kusemwa na kunini, but bado amesimama. Kura yangu itakwenda kwake, yani nitafurahi kumuona tena 5 years to come. Joel?
Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mbunge wa Ruangwa.
Okay. Kassim Majaliwa.
Kwa kweli napenda kuanzia personality yake, namna anavyoshughulika na matatizo na bidii yake pia katika kazi. Ni kiungo mzuri kwenye serikali.
Safi.
Ningependa kuona akirudi tena kufanya kazi yake.
Kumuona tena. Safi. Je.
Napenda Magufuli harudi tena kwa kishindo.
Okay. Hujaongea vizuri. Unaongea unatingisha tingisha miguu, mimi sikuelewi.
Utamu umezidi.
Ehe.
Ngoja kwa.
Kwa nini Magufuli arudi tena?
Ya, napenda rais wetu Magufuli harudi tena, hana sifa na viwango, wala sina haja ya kurudia, vinaonekana alivyofanya.
Amen. Amen. Itaruta auntie.
Lili, mimi umemchukua wa kwangu. Naomba niseme hivi.
Mmoja auntie.
Mmoja, ndo sababu nasema mmoja.
Yes. Yeah.
Mimi jamani, Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu na nimekuwa nikikisema hiki na wengi wananijua.
Yeah.
Kwa muda tuliishi kwenye jamii legelege mno. Tumekwenda tumefikia point kuna adabu na nidhamu fulani ameiweka.
Ameiweka. Yeah.
Sasa hayo yote yaliyotokea, mimi pamenigusa pamoja pakubwa sana. Heshima na thamani ya familia imekuwa very concrete.
Yeah. Na ungependa kumuona tena miaka 5 ijayo.
Kudos to him. Ya, miaka 5 mingine inayokuja, kwa sababu najua kama ametufikisha hapa, miaka 5 mingine inayokuja tutakuwa mahali pazuri zaidi.
Sawa. Baba Chanjo.
Sasa ndio yale nilikuwa nazungumza hapa. Wakati mwingine mtu anaweza akafanya kitu afu msimuone.
Yeah.
Mtamuona kwenye upande wa pili au kwenye jambo jingine. Kwangu mimi
Kiongozi.
kiongozi, mbona umemzungumza mama Dr. Ummy Mwalimu, amemzungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wawili mmemzungumza Rais, na wakubali wote, lakini hatukujua kwamba inawezekana ndio rais huyu huyu aliyeteulia hawa wakawa mawaziri.
True.
Naona sasa tumesahau hilo, tumeanza kuwakumbuka mawaziri, lakini nadhani tumkumbuke kwanza yeye, afu pili tuwakumbuke mawaziri. Kwangu mimi ningefurahi sana kumuona Profesa Ndalichako, waziri wa elimu. Amefanya kazi kubwa, na elimu ndio kila kitu.
Yeah.
Nadhani kila mtu anafahamu, wote sisi tunasomesha, tunafanya nini, lakini jitihada ambayo imewekwa katika elimu na usimamizi uliofanyika katika Wizara ya Elimu, nadhani wote tumeona ni kazi kubwa sana. Huwezi ukajua mpaka uende pale alafu uambiwe shule hii, nchi hii ina shule 12,000, 13,000 na zote zinafikiwa.
Yeah.
Ni jambo la kushukuru sana.
Asante sana. Nitakuwa nimefanya kosa la jinai. Kipindi hiki kinafanyika, kinaonekana Tanzania nzima, kinaonekana, tunafurahi kupata simu hata Marekani, lakini kipindi hiki kiini chake kinafanyika Dar es Salaam. Ningependa kutoa shukrani za pekee kabisa kwa mkuu wa mkoa aliyepita ambaye bado of course yupo, lakini ndo kama anagaga ofisi, Mheshimiwa Paul Makonda kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Of course ningetamani na mimi kumuona tena miaka 5 mingine akifanya kazi ile ile, lakini hey, things needs to change na vitu inabidi viendelee. Nisemeje zaidi ya kusema asante sana kwa uongozi mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana kwa Wasafi Media kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Asante sana kwa Moyo Kitchen and Bar kwa kazi nzuri sana mnayoifanya. Naona tunakunywa milkshake za ukweli kabisa na pizza, zote hizi zinatokea Moyo Kitchen and Bar. Moyo Kitchen and Bar iko wapi? Inapatikana Masaki, of course, Seacliff Court au Seacliff Apartment. Ukiingia mule ndani mambo yanakuwa fresh kabisa. Ukiwa unakuja na basi unashuka kituo kinaitwa cha Bakhresa. Yaani hapa tulipo tuko jirani kabisa na nyumbani kwa Bakhresa. Ushanielewa? Ukishafika hapa mambo yanakuwa fresh. Naitwa Lilian Mwasha na kuomba na ninakuomba sana Hakikisha unapiga kura, na ukipiga kura chagua kiongozi aliye sahihi. Na wewe kiongozi ambaye unataka kiki, ambaye ulitufanyia mambo mengine mabaya ya miaka iliyopita na sasa hivi bado unataka kuendelea, go back to your family, go back to your people na waombe msamaha, na Mwenyezi Mungu akikusamehe basi unaweza ukaendelea tena. God bless you. Bye bye.
Benjamin William Mkapa, wende ulale salama, mazuri kwenye nchi umefanya, daima tutakukumbuka. Benjamin William Mkapa, wende ulale salama, mazuri kwenye nchi umefanya, daima tutakukumbuka.
Msalimie Nyerere, msalimie na Ruge na wengine wote. Oh.
Rest in peace, paradise. And God bless you. Amen. Amen.